Wawili washushwa Jangwani, mwana michezo wangu. Katika harakati za kuelekea kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili, inaelezwa ya kwamba klabu ya Yanga amekwisha kumalizana na nyota wawili ambao kwa taarifa tulizokuwa nazo hapa, mmoja ana uwezo wa kulimudu eneo la ushambuliaji na mwingine ana uwezo wa kulimudu kama kiungo ama winga anayetanua katika mapana ya uwanja. Wachezaji hawa hatari kabisa na wa kimataifa ambao klabu ya Yanga amekwisha kumalizana nao. Kinachosubiriwa sasa hivi ni kipindi tu cha dirisha dogo mnamo Januari kuweza kufunguliwa na nyota hawa kutambulishwa rasmi ya kwamba ni mali ya wananchi. Sasa majina ya wachezaji hawa wawili niko nayo hapa mwanamichezo wangu, na nitakusogezea moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV ili na wewe uweze kufahamu nyota hawa wanafahamika kwa majina gani, uwezo wao ni upi, lakini pia wanatokea kwenye virabu gani. Na unaambiwa haya ni mapendekezo ya moja kwa moja ya kocha Pedro Gonçalves ambaye amehitaji nyota hawa wawili waweze kutua ndani ya kikosi iko cha wananchi, na uongozi wa klabu ya Yanga bila kupoteza muda mara moja wakafanikisha dili la kuwavuta nyota wote wawili ndani ya kikosi iko cha Yanga Sports Club. Kama nilivyokuambia, nitakusogezea hapa majina yao ili nawe uweze kufahamu, ila kabla sijakusogezea sasa majina yao, ni kukumbushe kama wewe hii ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi alafu bado hauja subscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, basi nikwambie kiukweli wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu zote mpya za kimichezo, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo, wewe utakuwa ni mwanafamilia wetu wa kwanza na mdau wetu wa kwanza kuweza kupata kila aina ya taarifa mpya ile ya kimichezo ambayo sisi tunakusogezea wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Sasa twende kazi tukatazamie kuhusiana na kile ambacho nimeweza kukujuza hapo awali juu ya nyota wawili kuweza kumalizana na timu ya Yanga Sports Club. Na kinachosubiriwa sasa hivi ni dirisha dogo la usajili liweze kufunguliwa rasmi ili nyota hawa waweze kutambulishwa kama ni mali halali na wanaweza kutumika na timu ya wananchi kwenye michuano mbalimbali kuanzia ligi kuu Tanzania bara, lakini pia michuano ya kimataifa. Kama nilivyokuambia hapo ya kwamba majina yao niko nayo hapa mwanamichezo wangu na nitakusogezea moja kwa moja. Hawa ni nyota wa kimataifa ambao klabu ya Yanga wamekwisha weza kumalizana nao, na kila mchezaji hapa ana uzoefu kulingana na timu ambayo alikuwa anacheza. Mchezaji mmoja hapa ana uzoefu wa michuano ya kimataifa, lakini pia amewahi kucheza katika ligi za Ulaya. Lakini mchezaji mwingine hapa ana uzoefu katika michuano mbalimbali kutokea barani Afrika, na hawa si wengine bali ni mchezaji Laurindo Maria alimaarufu kama Depu, lakini pia na mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala. Hawa ndio nyota ambao inaelezwa ya kwamba klabu ya Yanga wamekwisha kumalizana nao mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe. Kinachosubiriwa tu ni swala la muda mpaka mnamo Januari ili nyota hao waweze kutambulishwa rasmi na uongozi wa klabu ya Yanga ili waanze kutumika na timu hiyo ya Yanga Sports Club. Kwa kuanza na mchezaji huyu Laurindo Maria, huyu ni miongoni mwa nyota ambao alikwishawahi kufanya kazi na kocha wa sasa hivi wa klabu ya Yanga Pedro Gonçalves katika timu ya taifa la Angola, kwa maana kwamba huyu ni mchezaji mwenye uraia wa Angola ambaye aliwahi kufanya kazi na kocha Pedro Gonçalves. Hivyo jina lake kupendekezwa ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga ni moja kwa moja inatokana na kocha Pedro Gonçalves ambaye alihitaji mchezaji huyu aweze kutua ndani ya kikosi hiko cha wananchi. Nani Maria aka Depu, yeye bwana ni miongoni mwa nyota ambao wana uwezo wa kucheza maeneo mbalimbali uwanjani. Si mshambuliaji wa kutulia sehemu moja, anaweza kushuka chini kutafuta mali, lakini pia ana uwezo wa kutanua pembeni na kuwapa nafasi mawinga wake waweze kuingia katikati na kufanya mashambulizi. Lakini pia katika kipindi ambacho alikuwa chini ya kocha Pedro Gonçalves, mchezaji huyu alikwishawahi kuibuka mfungaji bora, lakini pia mchezaji bora katika michuano ya COSAFA akiwa na timu ya taifa la Angola. Hivyo uwezo ambao mchezaji huyu yuko nao na aliweza kuonyesha hapo Huenda ikawa ni miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea mpaka kocha Pedro Gonçalves kumuhitaji tena ili aweze kuja kufanya naye kazi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa sasa hivi huyu ni mchezaji anayekipiga katika timu ya Radomiak ya pale nchini Poland, ina kutokea kwenye bara la Ulaya. Ndio mchezaji huyu kwa sasa hivi anaitumikia timu hiyo. Lakini ukiachana na mchezaji huyu, mchezaji mwingine ambaye anaelezwa kwamba tayari dili hili limekwishaweza kumalizika ni mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala. Huyu ni nyota kutokea kwenye timu ya Simba Sports Club ambaye klabu ya Yanga harakati za kumkimbiza ama kumuhitaji hazikuanzia ndani ya msimu huu hapa, bali zilianzia tu tangu kwenye kipindi hiko cha nyuma ambapo mchezaji huyu alitua kwa mara ya kwanza kwenye viunga vya Simba na kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Basi viongozi wa klabu ya Yanga moja kwa moja wakaonyesha kama wanamuhitaji mchezaji huyu na hatimaye katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili mambo yamekwenda kuwa safi kabisa. Inaeleza kwamba klabu ya Yanga na Elie Mpanzu tayari mambo yamekwishaweza kutaradadi. Mchezaji huyu tayari amekwishaweza kumwaga wino kwenye kandarasi za Yanga pale. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kipindi cha dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa na mchezaji huyu ama nyota huyu kuja kutambulishwa katika kikosi iko cha wananchi. Ubora wa Elie Mpanzu wote tunaufahamu, maana tumemuona mara kadhaa akitumikia timu yake ya Simba Sports Club. Ni miongoni mwa nyota ambao wana uwezo mkubwa wa kutunza mali, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kupiga mashuti. Ukiachana na hivyo, lakini pia ni miongoni mwa nyota ambaye ana uwezo wa kuwatambuka mabeki wawili watatu kabla ya kufika kwenye lango la wapinzani. Ujio wake ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga huenda ukaongeza kitu kuelekea ile michuano sasa kimataifa ambapo klabu ya Yanga wapo katika kundi B kwenye michuano ya CAF Champions League. Huenda akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuja kutumika katika kikosi iko cha Yanga Sports Club. Au ni nyota wawili ambao inaelezwa kwamba klabu ya Yanga tayari wamekwisha weza kumalizana nao kabisa. Kinachosubiriwa sasa hivi ni masuala tu ya dirisha dogo la usajili liweze kufunguliwa ili nyota hawa wote wawili Elie Mpanzu pamoja na Depu waweze kutua ndani ya kikosi iko cha wananchi. Lakini sio tu wachezaji hawa wa kimataifa, inaelezwa kwamba klabu ya Yanga kuna wachezaji wengine wazawa ambao wamekwisha weza kumalizana nao katika kipindi hiki kabla dirisha kubwa la usajili, na hawa nyota nitakuja kukusogezea katika session nyingine ili naye mwanamchezo wangu uweze kuwafahamu ni nyota gani hao wazawa ambao klabu ya Yanga wamekwisha weza kumalizana nao, na kinachosubiriwa sasa hivi ni kipindi cha dirisha dogo tu la usajili lifunguliwe ili waweze kutambulishwa. Bwana, mimi namaliza hivyo, nilikuwa nakusogezea machache kati ya mengi yaliyoweza kutufikia hapa kuhusiana na yale yote yanayoendelea kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani pale Yanga Sports Club, kuhusiana na zile tetesi za usajili. Kama sasa una chochote cha kuja kutuambia, leo tuambie kupitia sehemu ya comment hapo, na sisi tutachat naye kupitia hapo. Bila kusahau mwanamichezo wangu, jambo la muhimu kuliko yote cha kufanya sasa hivi, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe.